Makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF Karume Ilala, Dar es Salaam. Hapa ndipo kilipo kitovu cha mpira wa nchi, nikiwa namaanisha ndipo ilipo ofisi ya mpira wa nchi. Huyu ni Mikoi Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini pia ni kijana wa mama na amesupport timu yetu ya taifa. Lakini huyu naye ndugu yangu Godi Yanga, shabiki wa klabu ya Yanga, kwa t-shirt unaiona pale, lakini pia kofia inadhihirisha ni Mtanzania mzalendo akiwa amesupport timu ya taifa na ni kijana wa mama. Tunataka tuzungumze kile kilichotokea DR Congo kabla tukiona Jumanne kwenda kwenye marejeano. Kisugu, ni sehemu ya nyinyi kuwepo Congo. Nataka unihadithie namna ambavyo mmepokelewa nje ya uwanja kabla mchezo, ulikuwa na mambo gani ambayo labda Tanzania ilikuwa tufahamu sisi ambao tulibakia huku Tanzania. Karibu sana Kisugu.
Asante, kwanza niwashukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake mkubwa kwa kwenda salama na kurudi salama. Japokuwa kile ambacho kilichotupeleka kule tarajio yetu kuweza kuona namna ambavyo tunapata point, hatukupata point. Otherwise kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada ilifanyika, lakini kudra imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua, kwa sababu siku zote katika maisha lazima usimame kwenye imani. Kuna ile neno ambalo Waislamu tunasema kun fayakun. Kudra ikiamua iwe lazima itakuwa. Lakini kimsingi niseme jambo moja dogo sana. Mpira ni vita. Mpira ni vita, ila ongeza neno mbele, sema mpira vita baridi.
Mpira ni vita baridi, ukiwa na maana ipi kwamba Mtanzania wa kawaida aelewe?
Maana kwamba unapozungumza mpira vita, vinavyopatikana vyote kwenye vita, kwenye mpira vinapatikana. Kodi yochukua. Vinavyopatikana kwenye vita,
Kwenye boli
kwenye vita watu wanakufa na kwenye mpira watu wanakufa. Kwenye vita watu wanakuwa walemavu na kwenye mpira watu wanakuwa walemavu. Kuna muda mwingine busara ikuongoze kwenye kuzungumza. Kuna vitu vingine upaswe kuvizungumza mbele ya kamera, unaweza ukawatia uchungu watu wakatoka katika misingi bora ambayo Tanzania tumelelewa, wakaenda katika misingi ambayo Tanzania inakuwa sio asili yetu. Lakini wajue kwamba Watanzania mpira ni vita.
Na DR Congo vita imepiganwa, si ndio?
Nimesema mpira ni vita. Na nimesema sitaki kuzungumza ili Watanzania wakaacha mila zao, mila zetu, ili Watanzania tukaacha utamaduni wetu. Ila Watanzania wanatakiwa wajue mpira Baridi.
Vita baridi.
Na hiyo isike.
Kama inafika mahara Kongo, ili kuugusa uwanja wa Kongo lazima uvunje geti, sio kazi ndogo. Tuwapongeze sana vijana wetu hapa. Wamepambana. Maana yake wewe unawaona namna ambavyo walivyokwenda kupambana kwenye pitch. Lakini pia walipambana na psychology, kwa sababu kilichotokea kabla ya mechi, ambayo mechi kesho tunahitajika leo kwenda kufanya mazoezi katika uwanja kama taratibu za CAF zinavyonyaje zinazotaka. Kama tungekuwa na wachezaji ambao hawajamachua wangetoka katika misingi na psychology ingewapotea. Tuwapongeze sana wachezaji wa Tanzania, wamemachua.
Kongo wanatuogopa mataifa kama Kongo.
Na moja naamini vita ambayo walioshuhudia kwa macho yao wanajeshi wa nje wanaopigana, mimi nafikiri ni moja ambayo imeongeza spirit ya wao kwenda kupambana.
Okay. Yaani wachezaji wetu walivyoona mambo yanayoendelea yakawafanya kifuani wajae upepo kwamba inabidi tukapambane nao kwenye pitch.
Ngoja tuwaonyeshe.
Okay.
Bila vita.
Na tumepiga boli kubwa sana kati ya mechi ambazo ugenini tumeperform kwenye daraja la kujipiga kifua basi ni jana.
Wewe unazungumza jana, lakini mimi naamini timu hii toka ilivyokuwa chini ya Ahmed Morocco, timu inacheza vizuri. Mechi ya jana anapoteza kwenye mechi sita tulio mkabidhi ya jana ndio anapoteza ugenini. Mechi sita ya kwanza ndio anapoteza jana ugenini.
kwanza hii Kuja wageni wanashindwa hiyo. Kodi kubwa sana kwa mzawa. Mapongezi.
Hata ukiangalia mechi ya jana, performance ya timu ilikuwa iko vizuri.
Kubwa sana.
Hayupo Mtanzania mwenye uelewa na mwenye akili timamu anaweza kakaa kabeza uwezo wa timu ya taifa ya Tanzania. Godi ndugu yangu leo amesema sana. Godi napenda sana mpira nje kufuatilia.
Sana.
99% wachezaji wa Kongo wengi walikuwa wamecheza Ulaya. Utasikia ukazaliwa Ufaransa, ukazaliwa Spain.
Golie wa nje.
Montpellier.
Montpellier Ufaransa, kipa yani.
Lakini nenda
yule golikipa baba yake mama yake wanaishi mji wa Montpellier, Ufaransa. Yule kazaliwa pale, kakulia pale Ufaransa, anacheza mpira pale, kacheza Nice, kacheza Bordeaux, saizi yuko Montpellier yenyewe ya wakubwa.
Kaitwa tu kwa sababu kaja kwa asili ya wazee.
Kazi, asili ya dada wa kazi ndio kaitwa Kongo. Asili ya dada wa kazi.
Sisi vijana wetu 99% wako nyumbani.
Salama baba mama Mdigo, wewe unaongea nini?
Shehe, kuna mtu mmoja pale katikati baada ya mpira kuisha, nizungumze tu ukweli, Mungu anisamehe, nisiwe mnafiki. Nilimwangalia yule Mtasingwa.
Yule Adolf hatari.
Kuna vitu vingi sana mimi nikafikiria. Nikasema huyu kweli kutoka Mbagala huyu, kutoka Mwanamtoto huyu.
Ndio yeye.
Yule mwanaume mwamba kila akichukua lazima. Na sasa alichonieleza baada ya mechi kuisha, mimi kuhojiana naye akaniambia, kaka, tunachokwenda kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara 10 ya hivi.
Kuna muda alikuwa anachukua anataka tena.
Waambie tu Watanzania waje katika uwanja wa Benjamin William,
Ni Mkapa.
Jumanne tu.
wana shughuli yao wachezaji.
Wachezaji wamedhamiria ubaya ubwela.
Sasa pale ndo wamepuliziwa kila kitu. Yaani pale.
Mbona vita baridi?
Vita, yani pale ndo wamepuliziwa kila kitu, yani Adolfu ndo vile.
Yaani wamekula kila kitu pale. Sumu zote wamekula pale.
Shekhe, hiyo lupaso.
Shehe, kama inafika mahala muda wa mchana umefika wa kula, alafu unalazimishwa lazima ule hapa, lazima ule. Wewe umeona wapi duniani?
Ili ule vingi, ule vingi. Ule chakula na vitu vingine.
Lazima ule hapa, lazima kila kitu ufanye hapa.
Na vingine vyakula.
Kwa nini? Shehe, bila vita, acheni nyinyi.
Kodi ilikuwa hiyo.
Acheni story hizi wa Tanzania.
Kwa tuachane na mambo ya kusapoti wageni kwa lugha nyepesi. Ndio nataka kuniambie.
Au kwa mimi sitaki kusema.
Hujafika? Ah, basi sawa.
Hivi story katika mpira
Ah, sawa sawa. Bora God.
Sio Tanzania. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunawafundisha watu mpira wa professionalism Afrika unavyotakiwa kuwa. Na watafika tu huko kwa sababu malengo yetu ni makubwa kwenye mpira. Yaani wanavyocheza mpira, wanavyosikia Spain na Ubelgiji, hakuna figisu figisu. Tunakutana uwanjani, onyesha quality, onyesha quality, anayeweza cheza.
uwezo unakwenda kuamua.
Uwezo unaenda kuamua. Ila Afrika wana hayo mambo, lakini Tanzania sisi hao watu wote unaona hata uhuru wao wa mataifa yao wameyatoa kwenye taifa letu. Baba yetu wa taifa ndo kawapa hao amani ya nchi zao. Amani yenyewe walikuwa hawana. Amani ya nchi zao imetokana na baba wa taifa letu. Tumewaelekeza jinsi ya kuishi maisha, tutawaelekeza jinsi ya kucheza mpira. Sisi tutatoa funzo ya mpira unachezwaje.
Nini unaweza kumwambia mama sasa kwa namna ambavyo tunakwenda Jumanne, God inaanza kwako?
Sike nimesema mimi na narudia kusema, katika tunu za taifa hili ambalo Mwenyezi Mungu ametubariki. Nadhani unazijua tunu za taifa.
Tunao Jaro, nembo ya taifa,
Mlima Kilimanjaro, nembo ya taifa, yani tuna mbuga za wanyama, ni tunu za taifa.
hata amani
Hata amani ni tunu ya taifa hili. Tunu ya taifa hili ni lugha ya Kiswahili pia imo. Basi kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni tunu ya taifa, kwa sababu Samia hata kuwa rais, kuwa kwenyewe kwenye urais tulimpoteza baba nani, rais wetu wa jamhuri Magufuli, tukampata yeye. Yani Mungu akasema huyu akae hapa kabla hamjampigia kula, yani mimi mwenye akae hapa aongoze taifa, mumuone.
Akae.
Shekhe, balano ulifanya kwenye mpira sijawahi kuona.
Na nikwambia kitu kimoja tu Godi. Mikakati, malengo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2027, 2027 kwenye AFCON.
Ndio kwenye AFCON.
Watu wa Mwanza wanakuja kuangalia mpira Dar es Salaam kwa siku moja na siku moja wanarudi nyumbani kwao.
Yani mtu anatoka Mwanza anakuja kuangalia mpira da, na afu akimaliza mechi anaondoka Mwanza.
Yeah. Analala kwao.
Sasa hizi kambi za upinzani zitapata, yani hizi nyumba zetu za pembeni zitapata nafasi kweli rafiki zetu wa pembeni kutupokea Dar es Salaam tukalala labda.
Hizo mtaka wenyewe.
Nataka wenyewe je.
Sasa wewe kutoka Mwanza ugeuke sasa.
Lakini watu wanarahisishiwa.
Na sisi labda tumwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashindano ya AFCON 2027 ukiachia starehe, lakini Watanzania tutayabeba kama fursa.
Sitabeba kama fursa
Kama mama ametuletea fursa, maana yake tunapokwenda kuandaa mashindano kuna wageni watakuja, kuna madereva bodaboda watahitaji kuwasafirisha watu, kuna madereva bajaji watahitaji kuwasafirisha watu, kina mama ntilie watahitaji kupika watu wapate kula.
watu wale.
Kwa hiyo tunamwambia mama, licha ya kutuletea starehe, Watanzania nao tushamachua, tunaipokea fursa na tutaifanyia kazi vizuri.
Sababu mimi nilichopata siri, wewe ushaingia Santiago Bernabeu, ushaingia Allianz Arena,
Hapana. Hapana.
vile si unavishuhudia kwenye TV, ila Mama Samia analeta Tanzania vile
Basi.
Alete kikao kimoja Arusha huko,
viwanja. Unasikia balaa hilo? Kimoja kiko wapi?
bilioni 286 hii Samia Suluhu Hassan.
Uwanja unaitwa nani? Samia Suluhu Stadium. Kuna mwingine huko Makunduchi.
Upande wa pili wa Jamhuri.
Kuna uwanja huko Makunduchi pale unajengwa hatari.
Hatari, hii nimeiona ina historia.
Shekhe hatari.
Yaani Santiago Bernabeu sijui Allianz Arena, wewe una haja ya kulipa nauli kwenda kutizama.
Unaenda kwa Makunduchi.
Utaangalia Makunduchi hapo, utaenda sijui Arusha hapo, utaenda Dodoma pale unaojengo ule wa Sheikh Khalifa, utaenda utauona. Sasa nani kaleta? Ndio maana nimekwambia katika tunu za taifa hili, moja kati ya tunu tumeipata Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.